Wewe vipi? Kwani huoni?
Samahani kaka, kama nikugonga naomba unisamehe. Mimi mwenzako ni kipofu, sioni na ulemavu wa macho.
Hii? Eti nini wewe? Kama ni kipofu mwenyewe, wewe cha kufanya hapa angalia, nataka mikate yangu mimi. Mimi nataka mikate yangu niende nikanywe chai.
Mfukoni sina chochote kaka Mungu, mimi mwenzako ni fukara.
Hii? Wewe sema wasemaje?
Ndio hivyo kakangu.
Unajua una mchezo wewe. Mikate yangu napata sipati.
Sawa sawa. Ai! Oye, vipi hapa? Eh? Nini mbaya?
Nataka mikate yangu. Ameniangusha mikate yangu.
Samahani kakangu, nimegongana na huyu mwenzangu hapa, nimedondoshea mikate yake. Sasa ambapo mfukoni sina chochote, akaanza kunigombeza.
Ah, kaka. Mikate kama hii inakufanya mpaka mgombeze mwenzako. Eh?
Shida kaniangusha mikate yangu.
Sawa, lakini sio kumfanya hivyo bana. Vipi?
Sawa, tufanye hivi. Mlipie mikate yangu. Nataka mikate.
Sawa, bei gani?
200.
Mikate miwili 200?
200 bro hiyo.
Sawa.
Asante sana kakangu kwa msaada wako, asante sana, nashukuru sana.
Kwa kawaida sana. Alafu wewe inaonekana ni mgeni sana katika huu mji.
Ndiyo kakangu, nimetoka kijijini nimekuja mjini kwa sababu ya kumtafuta dada yangu.
Ah, nitafuta dada yako.
Ndiyo kakangu, ila sina matumaini yoyote ya kumpata.
Ah, pole sana. Hapa mjini unaishi wapi?
Popote pale ninapopata ndipo ninapolala.
Pole sana, ila usijali, kwa vile umepatana na mimi nitakusaidia. Hii nimetoka dukani sasa, naelekea nyumbani. Itabidi wewe tuende nyumbani, sawa?
Nitashukuru sana kwa msaada wako.
Ah, hata usijali, usijali kabisa, kuwa na amani.
Asante sana kakangu.
Uko nyumbani, sawa? Kaka, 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 eh, inaonekana kuna mazoa mbali sana.
Ah?
Vipi?
Ndiyo kakangu, namwaza dadangu.
Ah, pole sana, inaonekana mmepotezana kitambo sana.
Ndiyo kakangu.
Na unaweza kunielezea japo kwa uchache?
Ndiyo kakangu, ila ni stori ndefu. Hapo nyuma kakangu, tulikaa na familia nzuri sana, mimi, dadangu na wazazi wangu. Tulikuwa na maisha yenye furaha, yenye kufarijiana na yenye upendo, lakini ghafla wazazi wangu wakafariki.
Pole sana.
Asante. Baada ya wazazi kufariki, mzozo wa mashamba ukaanza. Familia yetu ilitaka kutupokonya mashamba, mimi na dada yangu. Muda mrefu hakupita, nikapoteza nuru za macho yangu, hapo ikawa sioni tena.
Da, pole sana. Ila kaka, kuna swali moja nataka nikuulize.
Ndiyo kaka.
Hivi umewezajezaje kufika katika huu mji na ukiwa katika hali hiyo?
Baada ya hiyo hali yangu ya kupoteza macho, tulikaa kwa kipindi kifupi mimi na dada yangu, na hapo ndipo aliponichoka na kutorokea mjini.
Pole sana, ila kuna swali moja nilikuwa nataka nikuulize. Hivi unawezaje kumjua dada yako ukiwa katika hiyo hali, ukizingatia huu mji ni mkubwa sana?
Usijali kuhusu hilo. Mimi naweza mjua dadangu kwa hali yote ile, ili mradi nikikutana naye.
Ah, sawa. Mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega, kwa sababu wewe ni mgeni sana katika huu mji na mimi ndio mwenyeji wako. So kuhusu hilo, kuhusu kumtafuta dada yako nitakusaidia. Karibu sana.
Nitashukuru sana. Mavuna, ni wewe? Mavuna, ni wewe? Mavuna, Mavuna, Mavuna. Ah.
Mbona hamkuleta sadaka kwa wakati wake?
Unajua mkuu.
Hakuna cha lakini. Mavuno iko wapi?
Maulizo. Unajua maji yalijaa. Ghafla chumba cha kuku kilivunjika. Ghafla akatuambia tufungue injini ya baskeli.
Unasema nini wewe?
Mkutaniki.
Mavuna. Mavuna. Nimeitikia wito mkuu. Umechelewa. Nilikuwa na habari naipika ili nije nikupe mkuu.
Tupe.
Habari gani? Huwezi amini mkuu. Nimemuona kaka yako. Kaka yangu? Ndiyo mkuu. Na kilichonishangaza zaidi, nilipomkaribia tu ni kama amenihisi mkuu. Amefikaje huku? Isha. Tosha. Namwamuru mumpeleleze anapoishi na anayemsaidia.
Sawa mkuu.
Mavuna, kazi nzuri kwa habari yako. Sawa mkuu. Isha. Tosha. Poteni. Mbona hamkuleta sadaka kwa wakati wake?
Unajua mkuu.
Hakuna cha lakini. Mavuno iko wapi?
Maulizo. Unajua maji yalijaa. Ghafla chumba cha kuku kilivunjika. Ghafla akatuambia tufungue injini ya baskeli.
Unasema nini wewe?
Mkutaniki.
Mavuna. Mavuna. Nimeitikia wito mkuu. Umechelewa. Nilikuwa na habari naipika ili nije nikupe mkuu.
Tupe.
Habari gani? Huwezi amini mkuu. Nimemuona kaka yako. Kaka yangu? Ndiyo mkuu. Na kilichonishangaza zaidi, nilipomkaribia tu ni kama amenihisi mkuu. Amefikaje huku? Isha. Tosha. Namwamuru mumpeleleze anapoishi na anayemsaidia.
Sawa mkuu.
Mavuna, kazi nzuri kwa habari yako. Sawa mkuu.
Mungu wangu. Vipi?
Kaka, nimeota ndoto mbaya.
Kwani umeota nini?
Nimeota ndoto mbaya sana. Kuna cheo wanatuanga.
Uchawi? Hapana. Siamini kabisa kuhusu uchawi. Katika asili yetu hatuamini mambo ya uchawi. Labda umelala upande wa kushoto ndio maana kuona mazoezi. Jaribu kulala na upande wa kulia. Sawa?
Ah, kaka, unaamini kwa hilo?
Kaka, hebu tulale. Hayo mambo tutaongea kesho. Sawa? Unajua kwa sasa hivi wewe uko usingizi sana.
Sawa kaka.
Uko usingizi sana.
Za nyumbani na karibu.
Salama tu. Asante, mbona sielewi?
Hata usijali. Nimesahau lakini tutaongea. Bibi, huyu ni rafiki yangu anaitwa Side. Side,
Naam kaka.
Shemeji yako amefika ingawa sijakwambia. Ungemsalimia kwanza. Sawa. Baby.
Ah, shemeji, mambo
Poa. Nataka kuongea na wewe.
Kaka. Subiri, naomba kuongea na shemeji yako kidogo. Nani? Nini?
Nini nini? Mbona kuniambia kama umeleta mgeni?
Subiria kwanza. Ilikuwa angalia, cheki.
Nisubiri nini? Niangalie nini? Hakuna cha kuangalia. Sasa wewe kaa ungoje hiyo story ya kuniambia. Sasa mimi naenda zangu kaka.
Nisikilize baby, nisikilize.
Aha.
vipi kaka? Mbona ni kama hali yako sivyo ndivyo?
Wewe acha tu kaka, mazi yenyewe kisirani sana.
Ah, kwani kaka mmegombana?
Hamna, usijali, nitasolve yote.
Kama mmegombana kwa sababu yangu, niambie mimi naweza kuondoka.
Kaka, hebu tuachane na hilo. Nitajua namna gani nitaongea naye huyu mwanamke, usijali. Nimemzoea, nichukulie kawaida tu.
Alafu kaka, lile swala la kumtafuta dadangu nishaanza kukata tamaa.
Kaka, kwanza nimesahau. Alafu mbona umeanza kukata tamaa mapema hivi? Eh?
Ni bora tu nichukue virago vyangu nirudi kijijini, maana sina matumaini yoyote ya kumpata dadangu.
Kaka, usiseme hivyo. Alafu nimejaribu kutembea kila mahali na kumtafuta dada yako kwa hilo jina la Hamida, ila sikuambulia chochote. Majirani wote nimewatembelea, inaonekana dada yako amebadilisha jina.
Kaka, sitaki kusababishia matatizo yoyote. Nachokiongea nakimaanisha, kwa sababu juzi nilikueleza kuwa nimeota ndoto ya wachawi. Katika hao wachawi ikiwemo ni dadangu, na jana usiku nimehisi kuwa walikuja ndani na kutuanga.
Ila inaonekana kuna kitu.
Maana Waswahili wanasema lisemwalo lipo na kama lipo laja. Huenda ni kweli kuna hao wanga wamekuja, lakini sielewi niseme nini. Sawa, ila ngoja kwanza, kuna mzigo mahali nifuate, alafu nitakuja baadaye. Nisubiri tu. Sawa.
Sawa kaka, umefika kwa wakati. Mimi nipo hapa, utanikuta.
Okay, uwe na mchana mwema. Baadaye nitakuja. Wacha kwanza nifuate huo mzigo, nitakuja baadaye. Alafu nitapitia pale dukani, kuna bidhaa nichukue, maana bado hatujakula. Sasa wacha tutakula baadaye. Sawa.
Sawa kaka.
Sauda, mbona hutaki kunielewa eh?
Nikwambie mara ngapi kama sikutaki? Sikutaki.
Yaani unitaki, yani ushanikataa, ndio hivyo umenikataa, yani au sio?
La kwanza wewe ni mchawi, alafu la pili hauna hadhi ya kuwa na mimi. Mjinga mkubwa wewe.
Yaani ndio umeamua kunikataa, yani mimi mchawi, si ndio? Fresh, tuonyeshana. Fresh tu, haina shida, tuonyeshana. Mimi mchawi. Ah, Sauda.
Oh, mambo.
Unajua nimekumiss sana. Twende hivi basi.
Kazi yako umalaya tu. Si wenzako tunahangaika na kazi, wewe unakalia umalaya hapa. Ama uchawi wako ni umalaya? Taarifa yako, nakuhitaji leo mapema sana kilindeni.
Mimi sielewi haya maagizo yako.
Kaka. Kaka. Kaka.
Eh?
Eh? Vipi? Mbona sikuelewi? Na kuona unaongea peke yako. Nini shida?
Kiukweli kaka, hapa naongea na mtu. Kwani umuoni?
Ah kaka, mtu gani huyo? Tuko mimi na wewe tu hapa.
Kaka, maana hapa nilipo nilikuwa naongea na mtu na mtu mwenyewe nimedhani mko pamoja. Alafu kaniachia maagizo ya dawa.
Dawa gani?
Kaka, hizo dawa sielewi ziko wapi. Maana maelekezo yake kanipea dawa mbili, moja nyeusi na moja nyeupe. Kwa kiundani zaidi, dawa nyeusi ni ya kuwanasa wachawi na dawa nyeupe ni ya kuwasaidia kuachana na uchawi. Na dawa yenyewe sijui ziko wapi wala amenipea muda gani.
Hiyo hapo kwa mkono ni nini?
Kwani ni nini kaka?
Si ndio hizi dawa sasa hizi nimeziangalia ziko hapo kwa mkono?
Dawa nilikuwa nazo kwa muda gani?
Kwa mkono wako hapo ndio hizo. Moja nyeupe, moja nyeusi kama ulivyosema.
Kiukweli sijui hizi dawa zimefikaje hapa, lakini cha muhimu tuzifanyie kazi, labda huko mbeleni zinaweza kutusaidia.
Nilikuwa siamini kabisa kuhusu uchawi, ila kwa hili na mashaka sana, uchawi upo.
Mbona sielewi? Ama tumeyakanyaga?
Mkuu, hata mimi sielewi. Ama tumeyakanyaga kweli?
Tayari tushakanyaga.
Natamani sana kutumia uchawi wangu, ila sielewi. Mkuu, unaweza kuambia tuna nini?
Tayari tushayatimba. Kilichobaki ni sisi tutoke mahala hapa. Ni sawa mkuu, ila tunawezaje kuondoka pahala hapa wakati nguvu zetu hazifanyi kazi? Inabidi nitumie nguvu zangu za mwisho. Ikishindikana, inabidi tu tumbuke.
Mama, mkuu, ila naogopa.
Inabidi tuondoke kwa miguu, twende majumbani.
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Kwa hiyo wamenasa, si ndio?
Ndio hao hapo wamenasa, wako wanne.
Sasa fanya hivi, nenda kwa meza unichukulie ile dawa nyeupe.
Sawa.
Kama ulivyoniagiza, chukua dawa wapake kwenye paji lao la uso.
Hawezi nidhuru kaka.
Hawezi kudhuru, usiogope.
Kaka Sidi, tayari wageni washafika. Sasa tungeanza ile shughuli yenye ambayo umewaitia hapa kwa sababu ya kujali muda. Ndio.
Ningependa tena kumkaribisha kwa mara nyingine Dada Hamida, karibu sana. Ingawa katika kupatana kwetu ulikuwa ni mpatano mbaya sana, so nimeita huu mkutano ili tumalize tofauti zetu. Shukrani sana kwa kuitikia wito wangu.
Kwanza asante sana kaka. Pili, ningependa kuomba msamaha wa dhati kwa kosa nililolifanya.
Mimi nishakusamehe kitambo sana, maana najua binadamu muombewa kukosea.
Asante kaka kwa yote niliyokufanyia, ni makubwa sana, hayapaswi kufanyia mwanadamu yoyote. Nimekufanyia mengi sana, kuanzia kijijini hadi hapa mjini. Kushangaza zaidi, mi ndio niliyosababishia hadi wewe kuelekea kuwa kipofu. Nisamehe kakaangu.
Nakosa kuamini, kumbe wewe ndo sababu ya haya yote. Ila dadangu, usiwe na shaka, mimi nishakusamehe, nishafuta kila kitu katika moyo wangu.